Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-Malik al-Quddus as-Salam alladhi akramana bidini al-Islam wa akmala lana ad-din wa atamma alayna al-in'am wa bayyana lana al-halal wal-haram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-ma'budu al-haqqu 'ala ad-dawam. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu an-nabiyyu al-imam المبعوث رحمة للأنام. من التزم سنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عن دينه تخبط في دياجير الظلام، ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام. صلى الله عليه وسلم أكمل صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, napenda kwanza kuzihusia nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu dhaifu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri za Allah tabaraka wa ta'ala kwa ukamilifu kama anavyopenda na kuridhia, na kuacha makatazo ya Allah kwa ukamilifu kama alivyotaka yawachwe makatazo hayo. Huo ndio ucha Mungu. Pia napenda tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake juu ya viumbe wake amewaneemesha juu ya neema nyingi sana. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, hivi hamuoni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevinyenyekesha na kuvidhalilisha kwa ajili yenu? Ma fi samawati, vilivyopo juu mbinguni, dhalili kabisa, kukumiminieni maji. Wa ma fil ard, na vilivyopo ardhini, juu huko kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota, vyote Allah amevidhalilisha vyatutumikia sisi kwa manufaa yetu. Tukikosa jua tumeumia, matunda hayatoiva, alimradi macho hayatokuwa na nuru, na vingine vingi tutaumia. Na tukiukosa mwezi nao tumeumia, tukizikosa nyota tumeumia. Allah kavidhalilisha kwetu sisi hivi vyatutumikia. Wama fil ardhi, na vilivyopo ardhini kadhalik. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na akakuenezeeni neema zake za dhahiri mnazoziona na nyingine hamzioni nyingi. Faqala fi surati Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkikaa kitako mseme sasa tunaanza kuzihesabu hizo neema, kwani ziko ngapi? Ziko ngapi? Mbona twashughulishana, twalazimishana, twatiana nguvu, kwani ziko ngapi nazo? La tuhsuha. Kisije kikafika kiburi kama hicho, hamuwezi kabisa kudhibiti. Lakini desturi ya mwanadamu, innal insana la dhalumun kafar, hakika mwanadamu la dhalumun dhalimun li nafsi, ni mwenye tabia ya kuidhulumu nafsi yake sana kwa kuto kutimiza yale maamrisho ya Allah na kuyatenda sana makatazo ya Allah. Dhalimun li nafsi kafar bi ni'mati rabbih, ni mwenye kuzikanusha neema za Mola wake tabaraka wa taala, pamoja na kwamba wingi wa neema hizo alizoneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni moja. Akasema tena maneno kama haya katika suratu An-Nahl, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtakaa kitako muzihesabu neema za Allah, wallahi hamuwezi kufika ukomo wa idadi zake, ni nyingi mno, ziko mnazoziona hizo mnazoziona, basi hamuwezi kuzimaliza. Sikwambii nyingine ambazo hamzioni. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa katika ilmu isipokuwa ndogo sana, hizo ambazo hamzioni. Asema la tuhsuha, huku sasa anamaliza kwa kusema inna Allaha La ghafurur rahim, hakika Allah tabaraka wa taala ni msamehevu sana na ni mwenye huruma sana. Kule asema innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu ni mwenye kufanya dhulma juu ya nafsi yake, ni mwenye kuzikanusha neema za Mola wake. Allah tabaraka wa taala yuqabilu hadha alkufrana wadhulma bilmaghfirati warahma. Allah analeta mbadala, anamjua kiumbe wake dhaifu, mwenye kukanusha sana neema za Mola wake, hashukuru kwa neema alizopewa. Inna Allaha laghafurur rahim. Akijitambua akaleta toba, Allah ni msamehevu sana na ni mwenye kurehemu sana viumbe wake. Ndugu zangu, katika neema, miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, alwaqt, ni huu muda, na maudhui yetu insha Allah yaanzie hapa. Muda, yuaddu alwaqtu min ni'mati llahi tabaraka wa ta'ala min a'zam ni'mati llahi tabaraka wa ta'ala, bali yahesabiwa wakati ni katika neema kubwa kubwa alizowaneemesha Allah tabaraka wa ta'ala viumbe wake, wakati. Na anasema tabaraka wa ta'ala, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala siku hiyo kutokana na neema alizokuneemesheni mlizitumiaje. Na wakati ambao mwanadamu amepewa na Allah tabaraka wa taala ni katika hizo neema ambazo Allah tabaraka wa taala atakwenda kuziulizia. Alwaqt, maudhui yetu yazungukia hapa kwenye hifdhul waqt, kuhifadhi wakati. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala katika kutufungulia maudhui yetu hii akatamka maneno ambayo yalistahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu kwa wenye kuyafahamu uzito wake maneno haya, katika kuzungumzia ahamiyatul waqti au ahamiyatu hifdhil waqti, umuhimu wa kuhifadhi wakati Muislamu. Asema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, waqtul insani huwa umruhu, wakati wa mwanadamu ndiyo umri wake. Fa inna thawani tukawinu daqiqa, sekunde zinazopita, huu wakati huu muda huu, sekunde moja, sekunde ya pili, ya tatu, ndo huunda dakika. Wadaqaiqu tukawinu saa, na dakika yaunda saa, zaunda saa. Wasaat tukawinu alyawm, na masaa yanaunda siku. Wal ayyam tukawinu al-usbu', na masiku yanaunda wiki. Wal asabi' tukawinu ash-shahr, na mawiki yanaunda mwezi. Washuhur tukawinu sana, na miezi inaunda mwaka. Wasanawati tufni umra al-insan, na miaka ndo inayomaliza umri wa mwanadamu. Ibn al-Qayyim anasema huu muda huu unaoanzia na sekunde ndiyo umri wako fil haqiqa, katika jambo la uhakika. Wa huwa maddatu hayatihi al-abadiyya, na huu muda ndiyo mada, ndiyo nyenzo ya kumsaidia yeye katika maisha yake ya milele. Fi naimi almuqimi, katika neema za kudumu milele zisizokatika, ikiwa atautumia vizuri. Wa madatu maishatihi dhanki, lakini muda huo huo unaweza ukabadilika ikawa ndiyo chombo cha kumpatia yeye maisha ya dhiki. Fil adhabi alim, katika adhabu kali huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yategemea na muda wake atautumia vipi. Wa huwa yamurru marra sahab, asema Ibn al-Qayyim, na huu muda fil haqiqa yamurru marra sahab, unakwenda mbio mbio, namna kama anavyotembea mawingu tunavyoona spidi, mara amekwenda huku, mara amekwenda huku. Tahamaki mwanadamu anakuja anadirikiwa na mauti, anza kusema mbona siku moja tu mmeishi duniani, kumbe kishaishi miaka 99. Mbele ya Allah anakwenda kusema in labithtum illa ashra. Allah anasema nahnu na'lamu bima yaqulun idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Watu watasema mbele ya Allah, ya Rabbi, umetupa siku 10 za kwenda kukaa duniani. Haya siku 10 hizo tungekuabudu vipi mpaka tukawa cha Mungu sie? Siku 10 tu. Allah anaambia Tunawajua waliopita kabla yenu. Yesi mnasema 10, wenzenu walisema siku moja. Wengine wasema yauman au ba'dha yaum, ni siku, nusu siku, kumbe kishapoa miaka 60. Huu muda unakwenda, yamurru marra sahab, unakwenda mbio mbio kama yanavyokwenda mawingu. Waman kana au faman kana waqtuhu lillahi wa billah, yoyote ambaye ataufanya wakati wake ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kuanzia udogoni mwake mpaka anakwenda kwenye utu uzima, akaujalia umri wake ni kuweka chini ya taa ya Allah na kumtumikia Allah tabaraka wa taala, asema fahuwa hayatuhu wa umruhu, Allah ndiye atakayekuwa uhai wake na umri wake. Bimaana Allah atakuwa ni msimamizi wake katika umri huu. Allah atamsaidia, hataupoteza umri wake bure. Kwa nini? Ameamua hivyo. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, watakaofanya juhudi kwa ajili yetu sisi tutawaongoza katika njia yetu. Kwanza awe tayari kiumbe, usifikirie kwamba inakuja musadafatan inaangukia hivyo tu, la. Asema tena Allah tabaraka wa taala, walladhina hatadau zadahum huda, wale waliokuwa tayari wao wameongoka kwanza, nafsi zao ziko tayari, Allah ndio anasimamia maisha yao, anawazidishia uongofu. Ibn al-Qayyim anasema atakayeufanya uhai wake kuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mudh nashatihi, tokea anakokulia huko udogoni, naam, fahuwa umruhu wa hayatuhu, Allah atakuwa ndiyo umri wake atausimamia na maisha yake. Wa ghairu dhalik, na kinyume na hivyo, mtu ambaye hataufanya uhai wake kwa ajili ya Allah, hatautoa umri wake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, laisa mahsuban min hayatihi, hatokuwa Allah ni mwenye kuhesabiwa na kudhaniwa kwamba atausimamia uhai wa huyu. Allah hayumo. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukuwa tayari kujitolea kwa ajili ya Allah. Usitegemee kwamba Allah tabaraka wa taala atajilazimisha. La, wewe ndio uliotakiwa. Wa ila rabbika farghab, kwa Mola wako ujipendekeze, sio Allah akupapatikie wewe. Jipendekeze wewe kwa Mola wako. Allah atakuwa ni mwenye kusimamia umri wa mtu huyu. Fa idha qata'a waqtahu, aendelea kusema, pindi mtu atakapoukata umri wake na ni muda wake, fil ghafla, katika mghafiliko mkubwa, hana habari na dini, hana habari na a'mal, kaukata umri wake katika mambo ya kidunia, wasahu, na kusahau malengo ya kuletewa yeye hapa duniani, wal amani albatila, na matumaini ya batil, akaupoteza umri wake akiwa na matumaini, nitafika miaka 40, nitafika 50, nitafika 60, nikianza kufika huko nitakwenda haji, nikifika huko nitakuwa stoki tena msikitini, nikifika huko nitafanya kadha. Anajipa matumaini ya batil kana kwamba umri upo katika mikono yake, ana control mwenyewe anavyotaka yeye. Atakaye ukata umri wake kwa matumaini ya batil kama hayo, wa kana khairu ma qata'a bihi an-naum, ikawa kitu kikubwa ambacho chapoteza muda wake ni usingizi mwingi, walbitala, na mambo ya batil yasiyokuwa na maana. Famautu hadha khairun min hayatihi, mtu kama huyu kufa kwake ni bora kuliko kuendelea kuishi, kwani kila akiendelea kuishi anazidi kuongeza miji dhambi, anazidi kupoteza muda. Bora ufe hayo madhambi yeshe tena, bora uondoke hapa duniani hayo madhambi yeshe. Kwa nini? Hautumii muda katika kheri. Tizama mwanadamu, shika hii, nenda nyumbani leo. Yani katika mazungumzo yote nitakayoyazungumza na niliyoanza kuyazungumza yote yana umuhimu, lakini hili ninalokuambia sasa litie umuhimu zaidi. Siku moja wakati mwalimu wetu anatusomesha time management, somo hili la hifdhul waqt, tulimng'ang'ania. Kuna mwalimu mmoja aje atusomeshe, aje atusomeshe, vijana tuna hamu ya kusoma. Akasema, wallahi billahi tallahi, sitokusomesheni isipokuwa lazima mkubaliane nami katika masomo nitakayokusomesheni likuwemo somo la hifdhul waqt, time management. Kwa nini alazimisha hivi huyu? Kwa masomo haya yanatuhusu sisi Waislamu, si masomo ya vyuo vikuu huko na makoleji huko. Yanatuhusu sisi. Tunataka kusoma nahwu, tunataka kusoma sarfa, tunataka kusoma masail ya dini sisi. Atulazimisha. Kama hamtaki kusoma somo hili, mimi si mwalimu wenu. Tukakaa kitaka tuseme, jamaa, inawezekana hili jambo lina umuhimu hili.
Hebu tumkubalie alafu tuone. Naam, tukaanza kusoma maudhu baada ya maudhu, maudhu baada ya maudhu. Wallahi billahi tallahi, baada ya muda huo kulisoma somo hilo, kila mwanafunzi nikiwemo mimi, tukawa na muongozo. Sasa tuna timetable ya kupangilia muda, na hii ndo nataka muishike vizuri na isungumza ili nisije nikasahau uko mwisho nikakunyimeni faida hii. Rudi nyumbani wewe leo. Ukishakurudi nyumbani, weka rafi yako ya masaa 24. Hakuna siku yenye masaa 25. Katika siku kuna masaa 24. Kisha panga wewe walala masaa mangapi. Pale unapokula chakula wewe na ahli wako nyumbani au na watoto wako watumia masaa mangapi? Ukienda kazini, safari ile barabarani kutoka nyumbani mpaka kwenda kazini watumia muda gani? Na ukifika kazini wafanya kazi masaa mangapi? Kisha watoka nyumbani, watoka kazini warudi tena nyumbani, kisha kuna ziara kidogo za kwenda kutembea marafiki, umekaa pahala umetia story kidogo, muda umepoteza. Hebu piga jumlisha mambo yote unayoyafanya ndani ya siku, panga hayo. Kisha panga kila moja walifanya kwa muda wa dakika ngapi na masaa mangapi. Hutopata masaa 24. Mimi binafsi nilipata masaa 28. Ndani ya mambo ninayoyahitaji kuyafanya yanahitaji masaa 28 na siku ina masaa 24. Kaifa hadha? Masaa 28 nahitaji wapi mpaka wapi kusoma madrasa, wapi mpaka wapi nyumbani kufanya muraja, wapi dakika ngapi wazitumia barabarani, kuna jam na kuna nini. Unapanga mambo, nkila na kula dakika ngapi, nikilala lala masaa 8, namna hakadha. Ukimaliza utajikuta, na ninaamini watu wengine watapata masaa 35 wanahitaji, wengine wanahitaji masaa 40. Bwana, siku ina masaa 24. Muda unapotezwa kwa hali ya juu. Kuna bwana mmoja akiitwa Eisenhower, katika watawala waliowahi kutawala nchi ya Amerika. Huyu bwana historia yake, siku moja wakati anahojiwa katika moja ya vipindi, akaulizwa swali na mwandishi wa habari, wewe tukikutizama background yako ni mtu toka katika familia ambazo ni za kimaskini sana, mpaka kufika kuwa rais wa Amerika, ulipita pita pitaje wewe katika maisha yako? Eisenhower akawaambia katika jawabu lililojichukua muda mdogo sana, awaambia, nilikuwa na tabia ya kupangilia vizuri muda wangu. Wakati nilikuwa naupanga vizuri, nilikata vipande vinne. Kipande cha kwanza nikaandika kuna mambo muhimu ya kufanywa haraka haraka. Akadhibiti hapo. Katika maisha yako lazima atakuwepo hayo mambo muhimu ya kufanywa haraka haraka. Pili, kuna mambo muhimu lakini hayahitaji kufanywa haraka, waweza ukacancel ukafanya baadaye au kesho, lakini muhimu nayo. Na kuna mambo sio muhimu lakini yanahitaji uharaka kufanywa yanapotokezea. Na kuna mambo sio muhimu wala sio ya kufanya, hayahitaji kufanywa haraka haraka. Asema nilipokata hivi nikapanga sasa lipi la muhimu la haraka, nikawa nadili na hii timetable, sipotezi muda wangu. Ndio unaona leo nimefanikiwa, nimekaa hapa, wewe waniheshimu kiasi kama hicho, mimi rais wa Amerika. Nani hao wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Haya, sisi wenye kumtambua Allah tukidhania kwamba masomo haya ku time management ni masomo tu ya vyuo vikuu huko, hawa hawana walipoyatoa haya isipokuwa ndani ya Uislamu, na ushahidi wa hayo tunautoa hivi sasa. Waliangalia inayatul Quran wa inayatu sunna ala hifdhi alwaqt, namna gani Qur'ani imezingatia jambo la kuhifadhi wakati, namna gani sunna zimezingatia jambo la kuhifadhi wakati, namna gani waliotangulia waliuhifadhi wakati wao, ikawa ni sababu ya kufanikiwa duniani na akhera. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema wal fajr, na apa kwa wakati wa alfajiri, wakati huo. Na maalumun anna Allah subhanahu wa ta'ala la yuqsimu illa bi shay'in lahu ahammiya, Allah haapi isipokuwa kwa jambo ambalo lina umuhimu. Hakuna haja ya Allah kuapa. Na kiapo ni kitu gani? Kiapo katika Uislamu ndiyo haddun fasilun, ndiyo mpaka wenye kutenganisha baina ya mzozo uliokuja muda mrefu. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sheria mwisho inamaliza kuambia hebu kuleni kiapo mmalize mzozo hapo. Kiapo kina heshima kubwa.
Na Allah anasema wattaqullah, na muogopeni Allah, alladhi tasaaluna bih, ambaye nyinyi mwaombana haja zenu kupitia yeye jina lake mpaka uwape. Mfanyabiashara naye aapishwa kwa ataapa sana tu wafanyabiashara, wallahi wallahi, bidhaa hii bidhaa, kumbe muongo, lakini ajua huyu mkimwambia wallahi atainunua hii. Kiapo kinaheshimika sana. Hakuna rais atakayetawala katika nchi yoyote duniani isipokuwa afanyeje? Aape, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe hana dini, atatafutiwa jambo, ataambiwa kwa jambo hili ndio umeapa, sasa ingie Ikulu, na aseme mimi sitaki kuapa, kama atapishwa Ikulu. Nini hicho? Kiapo. Hao ni viumbe wanaelewa umuhimu wa kiapo na thamani ya kiapo. Allah tabaraka wa taala anaapa walfajr, na apa kuwa pia wakati wa alfajiri. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala wasubhi idha tanafas, na pia asubuhi, atoka kwenye alfajiri. Zingatia vizuri, mtazame vizuri Allah tabaraka wa taala aanza alfajiri, walfajr, na apa na wakati wa alfajiri. Nyima utizama upoteza huu, lakini mie naapa, una umuhimu wake. Ateremka chini asema wasubhi idha tanaffas, na pia na asubuhi inapochukua nafasi ikatawala kwa watu, mwanga ukaanza kuchomoza. Baada ya kutoka alfajiri ikaja asubuhi. Akasema tena Allah wadhuha, na apa na wakati wa dhuha. Sasa sogea mbele kidogo, saa 4 4, saa 5 5, 6 6, atoka alfajiri aja asubuhi, asogea kwenye dhuha, apa vile vile kwenye wakati. Kisha akasema wanahari idha tajalla, asogea sasa mchana sasa, na uapia na mchana unapodhihiri ukatanda, watu wakaendelea kutafuta riziki na kufanya maisha yao mbalimbali. Alfajiri, asubuhi, duha, mchana kwa ujumla, hivyo vyote ni viapo, na huo ni muda huo. Watu wanatizama makufar, tizama Mola wa Waislamu anaapa kuwapia muda. Kwa nini? Una umuhimu sana huu muda. Baada ya kuwapia mchana, Allah tabaraka wa taala asema wal asr. Moja katika tafsiri za wanazuoni ni kuwapia wakati ule wa alasiri. Tafsiri ziko, wanawazuoni wanasema wal asr, na hapa kwa wakati wa alasiri. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa alasiri watu wanaopoteza sana. Swala hapo ya alasiri haitoswaliwa. Kwa nini? Mipira mara nyingi inachezwa wakati huo, alimradi na mabiashara wakati watu wanafunga hesabu sasa hapo, alimradi mikutano ya kisiasa, sijui mazoezi kwenda beach, sijui harusi, sijui alasiri pale, mambo mengi yafanyika pale. Swala watu zitawapita sana, na ndio maana Allah akasema hafidhu ala salawati, hifadhini sala zenu zote za fardhi, wassalati alwusta, na hii swala ya kati na kati, na kauli yenye nguvu mbele ya wazuoni, as-salatu alwusta, swala iliyokuwa bora, salatu al-asri. Kwa nini ihusishwe salatu al-asr? Kwani asri haimo katika swala zote? Imo, lakini zihifadhiwe sala zote na hii ihifadhiwe zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu ndio wakati ambao watu wako katika mishughuliko sana. Kwa hivyo moja katika kauli za wanawazuoni kuhusiana na wal asr, Allah anaapia wakati wal asiri. Na katika kauli ya pili ya wanawachuoni wal asr, Allah anaziapia zama kwa ujumla. Wallahi nnaapa kuziapia zama zote zinavyozunguka. Innal insana lafi khusr, kwa hakika mwanadamu yupo katika hasara. Inna, watu wa lugha wanasema inna harfu taukidin wa nasbin. Inna ni harfu ya kutilia mkazo na kunasibisha. Tadkhulu ala almubtada'i wal khabar fayansibu almubtada fatansibu almubtada fayusamma khabaruha au ismuha wa tarfa'u alkhabar fayusamma khabaruha. Inna, Allah atia mkazo kwa hakika, al-insana, al-insana, kisha mbele aleta ismu iliyokuja kwa sigha ya alif na lam bil istighraq, al-insan, kwa hakika wanadamu wote wote wote, la fi khusrin, wamo katika hasara. Lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii, masahaba walilia sana. Madina pale katika miji vilianguka vilio kweli kweli, vilio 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 miji yote. Nini? Allah asema sote tumekula hasara sisi.
Juhudi zetu mbure. Wakalia, wakalia, wakalia. Allah akateremsha aya, illa alladhina amanu. Aleta istithna sasa, illa, msilie sana, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaq, na wakashikamana, wakahusiana kushikamana na haki. Na haki kubwa kuliko haki zote ni maarifatullah, kumtambua Allah tabaraka wa taala. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, kwa sababu Allah yeye ndiye haq. Watawasau bisabr, na wakahusiana katika jambo la kufanya subra. Sasa hatukusudii kuichambua hii, tukichukua mazungumzo katika hii sura tutaondoka na mhadhara wote. Yatosha kwa al-Imamu Shafi'i asema, lau Allah asingeliteremsha hoja yoyote juu ya viumbe isipokuwa sura hii ingelitosha. Hii sura ingelitosha kuwa ni hoja ya kuwakamata viumbe. Allah akawaambia, kwani si nilikwambieni huu muda ninauapia nyie mnaupoteza huu muda, huu muda mnaopoteza mnakula hasara, isipokuwa watakaokuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Angeteremsha sura hiyo angewashika viumbe, wasingekuwa na nafasi ya kujitetea. Lakini akateremsha hoja nyingi. Almuhim ni kutaka kuzungumza, Allah anaapia wakati wa alasiri au anaziapia zama kwa ujumla, muda watu wanaopoteza wanakula hasara. Mwisho akamalizia kwa kuwapa wallaili idha yaghsha, na hapa na usiku nao kwa ujumla pale ambapo unapofunika. Tizama Allah, nyakati zote takriban katika siku lazima zipite nyakati hizi, Allah zote amezilia kiapo. Ni kuonesha namna gani huu muda unazingatiwa, lakini watu wanauzembea. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah uliza, hivi mnadhani ya kwamba sisi tumekuumbeni kimchezo mchezo tu, kwamba labda alikuwa hana kazi, hebu sasa niumbe viumbe alafu mkawatizame wamfani nini? Hii yule kampiga mwenzake, yule kafanya, mnafikiri hivyo? Alafu basi mmekufa imekwisha. Abathan, ovyo tu, upuzi. Wa annakum ilaina la turja'un, na kisha kwamba nyinyi kwetu sisi msirudishwe. Fataala Allah, wallahi Allah ametukuka na upuzi huu. Hawezi Allah kuumba viumbe kiupuzi kama hivi. Taala Allah. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu asema sallallahu alayhi wasallam bisighati al-amri, kwa kuamrisha umma, igtanim khamsan qabla khamsin, igtanim khamsan qabla khamsin, jitahidi sana kuyatumia vizuri na kuyapatiliza mambo matano. Jitahidi sana sana, amri ya Mtume wa sallallahu alayhi wasallam. Igtanim, tumia vizuri, khamsan, mambo matano, kabla khamsin, kabla ya mambo matano haja kukuta. Ma hunna ya Rasulullah, ni yepi hayo ewe mjumbe wa Allah? Tuko tayari umma wako kukusikiliza. Sisi ndo tunaosema tunakupenda, na wengine katika sisi kwa wanavodai wanakupenda, basi kila ukifika mfungo sita kusherehekea kuzaliwa kwako wewe, wakupenda kweli. Hatuko tayari sasa, tunataka kukusikiliza Rasulullah, watuambiaje? Ni mambo yepi hayo? Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hayataka, chunga sana kuupatiliza uhai wako, tumia vizuri uhai wako, kabla mautika, kabla hayajakukuta mauti. Fa innahu idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath. Ukifika ukifa, amali zimekwisha. Kabla hujafa, patiliza leo, tumia vizuri umri wako. Umri ni mdogo, yamurru marra sahab, unakwenda mbio kama anavyokwenda mawingu. Usighafilike, upatilize uhai wako kwa ujumla kabla akija kukuta kifo. Huwezi kujua baada ya kufa, pengine huku nyuma hakuna hata mtoto mmoja atakaye kuombea dua wewe, wote wameshughulikia na dunia yao. Iwe wewe ndio imekufa ndo kila kitu kimekwisha. Wasihataka, na ipatilize vizuri kuitumia afya yako. Unapokuwa na afya itumie vizuri, funga funga zako za sunna, swali swala zako za qiyamul layl. Una afya sasa, unaweza kusimama, Tumia muda wako kusimama muda mrefu, kabla suqumik au kabla maradhik, tumia kabla haja kukuta maradhi. Kuna watu humu wanatamani kufunga, lakini madaktari washawapiga stop kwa maradhi walionayo. Daktari anamwambia usifunge tena, si funga ya fardhi sasa, si funga ya sunna. Bimaana huyu hapati tena thawabu kwa funga za sunna, ndio shakwisha kwake yeye, hafungi. Bora Ramadhani atatoa fidia. Ha, Jumatatu na Alhamisi watoa fidia ipi? Al-ayyamul bidha watoa fidia ipi? Alizembea kwenye afya yake, sasa maradhi yanamuumiza. Patiliza vizuri afya yako kabla hajakukuta nini? Maradhi. Naam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa faraghak, tumia vizuri muda. Hapa sasa hii faragh ni ule muda wasaha mzuri, huna mishughuliko, kabla shughlik, kabla haja kukuta mishughuliko. Huu ni muda. Na kabla ya hapo ashazungumza, tumia vizuri uhai wako kwa ujumla. Hapa asema tumia vizuri faragha, unapopata fursa itumie, usiseme nitafanya kesho. Katika riwaya ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihi Muslim asema sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali salihah, kimbilieni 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 kutenda matendo mema, patiliza. Fasatakunu futana kaqita'i llaili almudhlim, kwani zitakuja kutokezea fitna kubwa kama kipande cha usiku chenye giza totoro. Watu watakuwa katika giza la usiku totoro, haoni mtu mbele. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, ikifika asubuhi mtu ni muumini mzuri, lakini kwa fitna zilivyopamba moto watu hawaoni haki iko wapi. Yani kama wamo katika giza la usiku hakuna torch, fitna zimepamba moto. Asubuhi alikuwa muumini, usiku kishakuwa kafiri, kishazama katika fitna. Wayumsi mu'minan, na mwingine jioni alikuwa kafiri mu'min, wayusbihu kafiran, akifika asubuhi tayari kishakuwa kafiri. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Patiliza vizuri unapopata muda, kamata hapo hapo, usiseme nitafanya baadaye, kwani linaweza likatokezea jambo baadaye likakuzuia usifanye tena kheri ile. Na akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, washababaka, na utumie vizuri ujana wako. Hapa vijana tusikilizane vizuri, kwani ujana haumo katika umri, sio? Kwani ujana haumo katika umri? Na huko ashasema tumia umri wako na uhai wako vizuri kabla hujafa. Katika uhai na ujana umo, lakini auwekea kipengele maalum ujana wako kabla haramik, kabla hujakukuta uzee. Wa ulama wanasema innamal khairu fi shabab, khairi bwana zimekusanyika kwa vijana. Wakati mtu anapokuwa kijana anaweza akafanya mambo uzeeni hawezi kuyafanya tena. Mmoja katika maulama asema alikutikana analia katika maimamu, kama sikosei ni Imam Sufyan Thauri au Al-Layth ibn Sa'd, akutikana analia alia alia, aulizwa ma yubkika ya imam, jambo gani la kuliza? Awaambia nalia hivi sasa uzee umenidiriki, uzee, nimekuwa siwezi tena mimi kuswali swala za usiku kisimamo kirefu kama nilivyokuwa kijana. Sasa hivi imekuwa nikisha kusoma Suratul Baqara na Ali Imran siwezi tena kuendelea na sala. Al-Baqara na Ali Imran, subhanallah, subhanallah. Al-Baqara na Ali Imran, ashakuwa kizee huyu. Sisi vijana tuko wapi? Nani ankumbuka hapa baada ya Ramadhani kumaliza alisimama usiku akaswali? Waliojua umuhimu wa muda wakautumia vizuri ujana wao. Ashakuwa kizee sasa, mara answali kwa kukaa, mwingine hawezi kuswali kwa kukaa anlala, mwingine mashakili gani? Hakutumia maskini ujana wake. Na kwenye ujana ndipo kila kheri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh shabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana aliyekulia katika ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ujana, Rasulullah sema tumia vizuri ujana wako kabla haramik, kabla hauja kukuta uzee. Wa ghinaka, na utumie vizuri utajiri au mali aliyokupa Allah kwa wakati huo, Tumia vizuri kabla fakrik, kabla kuja kukuta umaskini. Kuna mambo utaweza kuyafanya wakati wa mali, utaweza kuyafanya wakati wa umaskini. Ibada pekee ya kutoa sadaka na kutoa zaka unaweza kuifanya ukiwa na mali, ukiwa maskini huwezi. Ulipokuwa na mali ukajizuia, hukutoa, sasa umekuja umefukarika, huwezi tena maskini hata kutoa ndururu, senti mbili kumpa mtu sadaka huwezi tena, wakati ulikuwa una uwezo wa kumpa mtu 10,000, 20,000. Patiliza pale ulipokuwa na kitu, kiweke, fanya kwamba ni iddikhar, weka khazina baadaye. Alhasil, katika hadithi Rasulullah asema, tumia vizuri umri wako wote, tumia vizuri ujana wako, usipoteze wakati. Hii ni riwaya moja iliyokuja kwa sigha ya amri. Katika riwaya nyingine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema katika njia ya kutoa mauidha na kuwapa watu irshadat, asema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hazitaondoka nyayo za mja yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Hazitaondoka nyayo zake mbele ya Allah siku ya Kiyama, yani pale kwenye masala baina yake na Mola wake tabaraka wa taala, hauondoki unyayo pale, hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe mambo manne. Na wakati huo laisa bainahu wa baina Allahi turjuman, hakuna baina yake na Allah mkalimani mwenye kutafsiri maneno kwamba bana unaambiwa hivi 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 hivi. Na hao wakalimani wana mengi nao, weza akasema hata mambo ambayo hakusema, sio bana, ankwambia ana njaa huyu anataka kula, kumbe hajasema hivyo kabisa, lakini kwa sababu hajui lugha, ana njaa khalas, kaliwa. Wakati huo mbele ya Allah tabaraka wa taala, kila mmoja atazungumza na Mola wake ana kwa ana. Haondoki mtu mbele ya mahakama ya Allah mpaka ampige maswali manne. An umrihi, kwanza kutokana na umri wake aliyompa. Fima afnahu, aliumalizia katika mambo gani? Umri wote atakuuliza Allah, kuna ala thika. Umri wote Allah atakuuliza uliumaliza umri katika mambo gani? Wa an ilmihi, na Allah atauliza mtu kutokana na ilmu yake alionayo. Madha amila fihi, ameifanyia kazi gani ilmu yake? Na wasije watu wakasema alhamdulillah, mie simo katika somo, kwa sababu mimi sijasoma. Kusoma kwani hukuambiwa kama talabul ilmi faridha ala kulli? Kwa hiyo wewe swali lako ndio litakuwa zito zaidi wewe. Nasallallahu alafia wassalama. Wewe swali lako ndio litakuwa zito zaidi. Maana watu wataulizwa, ilmu yako umeitumiaje? Mimi sikusoma. Kwanza utaniambia kwa nini hukusoma? Kwa nini hukusoma na ulitakiwa usome? Watu maiti atakapoulizwa swali kaburini pale atasema la daraita la madha la adri, la adri, man rabbuka man nabiyuka, asemaje? La adri, sami'tu an-nasa yaqulun, nimesikia watu wanasema na mimi nikawa nasema sema tu mambo, lakini sijui mimi nini hichi kitu. Malaika watamwambiaje? La daraita wala talauta, hukujua na wala hukusoma. Maana kama ulikuwa hujui ulitakiwa ufanyeje? Usome. Allah atamuuliza kila mmoja katika sisi. Kama kuna mtu alighafilika katika jambo hili, basi sasa azinduke. Ilmu sio lazima kila mmoja awe shekhe awe alim awe kadha, la, hata haya mambo ya lazima basi mpaka mtu swala zake azijue. Si umeoa wewe, una ilmu ya kujua kuishi na mkeo na fikia mkeo? Si mfanya biashara wewe, ya kuhusu ilmu ya biashara? Wewe si nani wewe, ya kuhusu ilmu ya jambo hilo? Ilmu yake hata ameitumia vipi? Wa an malihi, na Allah atauliza mtu kutokana na mali yake. Min aina iktasabahu, kutoka wapi mali hii uliichuma? Niambie shilingi moja baada ya moja uliichumaje? Atajibu mtu hapo, hii nilichuma hivi, hii nilichuma hivi, hii nilichuma hivi, moja baada ya moja, zote zichumwe katika njia halali. Lakini halikusha hapo swali. Ukishakujieleza umechuma vipi mali yako, wa fima anfaqa, haya niambie sasa ulitumiaje? Maana unaweza ukachuma katika njia za halali kisha ukaenda ukapeleka kwenye mambo ya haramu. Haya niambie, hutoki hapa, moja baada ya moja. Nasallallahu alafia wassalama. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an jismihi, na kutokana na kiwiliwili chake. Wa huna kinayatun ani shabab, huu ni nazungumza vijana hapa.
Na kutokana na ujana wake na nguvu zake, fima ablahu, alizimalizia katika jambo gani? Ameanza Rasulullah na umri kwa ujumla, Allah ataulizia, amalizia na ujana. Bimaana kuna suala maalum la huu wakati wa ujana huu ujana huu hapa tulipo sisi, ujana. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, twamjua vizuri, sio? Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala alifariki akiwa na umri wa miaka kam? 45, 45, kija maski mbichi bado 45. Sheikh Hassan, wewe umefikisha ngapi? 50. Subhanallah, ashampita Imamu Nawawi. Sheikh Hassan ana 50, Imamu Nawawi amfariki ana 45. Tizama ile juhudi aliyoifanya kwa umma, vitabu alivyoviandika, mimi na wewe kama tuamua kusoma mwanzo mpaka mwisho hatuvimalizi. Vingi, muallafat kathira fi fununin adida, au ameandika vitabu vingi katika fani nyingi Imamu Nawawi. Tizama sasa alivyotumia ujana wake al-Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi, ukisoma mwanzo wa takdimu ya vitabu wa mukaddima katika Riyadhus Salihin, kitabu kidogo Riyadhus Salihin maarufu, aelezewa tarjama al-Imamu Nawawi alikuwa ana darsa 13 ndani ya siku moja. Ngapi? 13 ndani ya siku moja. Sio darsa za kusomesha vo, za kusoma yeye. Akitoka kwa shehe huyu enda kwa shehe yule, akitoka pale enda pale, adhibiti muda. Hapa mpaka saa ngapi nitasoma fiqh kwa shehe fulani, enda soma. Akitoka hapo enda pale, akitoka pale amaliza siku yake, alhamdulillah, enda saa 13 zinkwisha, ampanga muda sawa kufanya muraja, ampitia vitabu vyake, usingizi kidogo, kesho asubuhi ratiba anza tena. Zama watu walivyohifadhi muda wao vizuri na ule ujana wao walivyotumia vizuri. Ujana una swali pekee, umri wote kwanza utaujibia umeutumia vipi, na katika huo umri kuna muda wa ujana. Sasa ushamaliza naambia huu ujana wako nilikupa kuanzia hapa mpaka ulitumia vipi hapa? Marhalatu nashat wal quwwa, ni marhala ya nguvu na uchangamfu, tofauti na mtu anapokuwa kizee. Kwa hivyo Allah ataulizia ujana. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya, ni'matani, kuna neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, wamenyimwa wengi katika watu neema mbili hizi. Hii ni neema kama tulivyotangulia kutaja kule, ma huma as-sihhatu wal faragh, ni afya na kupata faragh, muda wasaa mzuri wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wingi katika watu wamenyimwa mambo haya. Ukimkuta mtu ana muda wa kutoshea wa kumwabudu Allah, maskini ni mgonjwa, mara hawezi kufunga, yupo kitandani kalala masaa 24, hana jambo la kumshughulisha, yuko nyumbani tu yeye, lakini hawezi kufunga, huko kuswali mpaka akae kitako na mengine mengi, udhaifu. Muda nao, lakini maskini hana afya. Haya, na huyu mwingine naye ana afya nzuri, masha Allah. Hiyo afya ndio inomtia kiburi ya kuwa yuko bize, haumwi eti. Akitoka ofisi ingia hapa, akitoka hapa, zile swala za swaliwa, bwana nipe dakika 3 tu, enda kuswali adhuhuri mara moja hapa, paka gari dakika 3. Dakika 3 adhuhuri gani wewe enda kuswali hiyo? Na wallah wengine ndani ya dakika 3 hizo anaweza akarudi kabla sekunde 10 15 kumalizika, kisha akajisifu, sina, tunajua kucheza na wakati bwana. Unajua kucheza na wakati, wewe unajua kupoteza wakati. Asema najua kucheza na wakati. Ngapi zimbakia? Bwana umebakisha sekunde 2 tu. Unaona sasa? Minal khasirin, katika wale kula hasara. Sasa unamkuta mtu ana afya nzuri lakini mishughuliko mingi. Ndio maana Rasulullah yasema haya mambo mawili wamenyimwa wengi katika watu: afya nzuri ya kuweza kusimama kumwabudu Allah tabaraka wa taala, pamoja na muda faragha kupata. Anaenda mtu ashughulika na pirika za kidunia, akirudi analala kama punda, hawezi chochote, ansema tu usingizini, ankumbuka mambo ya ofisini tu usingizini, ansema. Ukija ukimuona ukiambiwa huyu ndo rais wa nchi, zama alivyolala hivyo, Miguu kule kaitaoza, rais huyu kalala hivi. Akiamka rais yuko bize kweli, mzame anavyolala akichoka. Ansema tu usingizini maneno ambayo hayaeleweki. Kashaupoteza muda wake mchana kutwa. Sasa amekuja amelala amechoka. Kwa hivyo haya mambo mawili watu wamenyimwa. Sasa Allah akikutunuku wewe akakupa afya, akakupa muda, irtanimha, itumie vizuri neema hiyo. Usikubali kabisa kabisa kupoteza muda wako. Na huu ni mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. As-salafu salih rahimahumullahu ta'ala, wema waliotangulia walikuwaje katika kuhifadhi muda wao? Hawa wanaowasomesha watu masomo kama haya, time management kadha wa kadha, hawana walipotoa masomo hayo na kujua umuhimu wa mambo hayo isipokuwa humu katika Uislamu. Wameiangalia Qur'an wakaona muda unazingatiwaje, wakamwangalia Rasulullah wakamuona anauzingatiaje muda. Jamani, hifadhini umri wenu, hifadhini wakati wenu, hususan umri wakati wa ujana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anapiga kelele hizo, wakaona hapa sasa wamtaka mtu anayemsomesha katika university, akitoka pale wamtegemea huyo atakuja kuwa ni mfanyakazi, ima awe rais au makamu wa rais au mbunge au waziri au nani. Huyu akiwa mzembe hajui kupanga muda, atatuharibia kazi zetu huyu. Mwaelewa vizuri? Lakini akiwa mzembe hajui kutumia muda, ataharibu kazi huyu. Mara amfika kazini kuchelewa, mara mambo fulani mafaili hajamaliza kuyarekebisha kwa sababu muda hajui kupanga. Wakamwambia lazima usome somo la kuhifadhi muda hapa, kisha ndo uingie huko ndio ukafanye kazi. Mwanaelewa vizuri? Waliyagusa hayo na kufahamu hivyo, na baada ya kuangalia Uislamu, Mola wao anasemaje, mtume wao anasemaje, kisha wakaangalia wale waliotangulia katika umma huu walipokea vipi mafundisho kama haya. Lakini Waislamu wa zama hizi maskini, kama dini haiwahusu, wamewaatia maimamu tu msikitini dini hiyo. Tazama vizuri. Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan al-Basri anasema maneno haya, laqad adraktu aqwaman, kwa hakika mimi nimewadiriki watu, akiwakusudia masahaba. Nimekutana na watu kanu ala awqatihim ashadda hirsan, walikuwa wao kwenye muda wao kuupangilia vizuri na kuutumia vizuri. Ashaddu hirsan, walikuwa ni wakali sana na bidii kubwa sana na pupa kubwa sana kwenye kuzingatia muda. Usinipotezee muda. Nimewadiriki watu hao waliokuwa makini katika kuzingatia muda wao, minkum, kulikoni nyinyi hivi sasa, ala amwalikum, kulikoni nyinyi mlivyokuwa na pupa ya kuhifadhi mali zenu. Laqad adraktu aqwaman, nimewadiriki watu, kanu ala awqatihim ashadda hirsa, walikuwa kwenye kuhifadhi wakati wao wanapupa sana na bidii kubwa sana kuliko ni nyinyi mlivyokuwa na bidii na pupa ya kuhifadhi mali zenu na kuchuma mali zenu. Si ndivyo tulivyo wanadamu? Qala Allahu ta'ala, alhaakumu atakathuru, nyinyi kumekupumbazeni sana atakathur, kukusanya wingi wa mali, muda mwingi mwaupotezea huko, hatta zurtumul maqabir, mpaka mnafika kukutwa na mauti, mnaingizwa makaburini, muda mmeupoteza katika mambo hayo. Kalla, Allah anasema hapana, sivyo hivyo, laisa al-amru kadhalik, sikukuumbeni kwa jambo hilo. Saufa taalamun, wallahi mtakuja kujua uzito na ubaya wa jambo mlilokuwa mkilifanya, mkipoteza muda wenu katika mambo ya kukusanya mali, lakini hampotezi muda wenu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kuongeza katika akhira zenu. Saufa taalamun. Kisha akasema tena thumma kalla saufa taalamun, kisha narudia tena, hivyo mlivyo mnavyoishi sivyo, mtakuja kujua iko siku, bado hamjakutwa na mauti nyinyi. Mtu atakapokufa atakuja jua uzito wa ubaya na alivyokuwa akifanya, kupoteza muda wake ovyo. Kalla lau taalamuna ilma al-yaqin, Allah anasema lau mngelikuwa mnajua ilmu ya yaqini. Dhibiti hapa ilma al-yaqini, hiyo ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Ilma al-yaqin, Elimu ya yaqini. Allah akusema lau taalamun, akaachia hivyo ala al-itlaq, lau mngelikuwa mnajua, kwa sababu anafahamu Allah kwamba watu wanajua, sio kwamba hawajui, isipokuwa tu bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, ndo tabia hiyo, nyie mnafadhilisha sana maisha ya kidunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, hali ya kuwa akhira ndiyo bora na ni yenye kubakia milele. Sasa watu sio kwamba hawajui, wanajua. Na wengine unaweza ukawakuta wanasema sasa wamekaa kitako hivi, angalia television, angalia mipira, angalia musalsalati zisizokuwa na maana, apoteza muda wake. Kisha asema bwana, muda wa kwenda na jambo zuri la kupotezea muda bwana ni kuangalia musalsal huu, yani series zile mwazielewa, sio season zile, michezo na mengineyo. Asema bwana da, yani katika jambo zuri la kupoteza muda bwana ni hili. Atumie lugha hiyo, wallahi atumie lugha hiyo. Kule kwetu Tanzania kuna mtindo, sijui kama huku umefika. Kuna mtindo mmoja achukua filamu hizo za series na season, ima ya Kizungu au ya Kikorea au ya Kihindi na vinginevyo, achukua kisha akaa afanya tarjama, atia Kiswahili mle katika ile season au hadithi ya watu, hapo unamwona hapo anampiga hapo, akampiga ngumi, yani kama wewe uone vile kanaona mpiga ngumi, imempata imemuumiza, analia analia analia, ahadithia ule mchezo vile vitendo vinavyoendelea. Hasa wale watumia lugha katika kutia maneno yao, sema tunaendelea katika jambo letu zuri la kupoteza muda wetu, tusikae bure bure. Watumie maneno hayo, tunaendelea katika jambo la kupoteza muda mzuri, kupoteza muda vizuri. Kuna kupoteza muda vizuri, mbona hakuna kupoteza pesa vizuri? Basi hakuna kupoteza muda vizuri, kupoteza muda vibaya. Sasa mtu akaa sema ajua sababu atapoteza muda. Kwa Allah anajua kwamba watu wanajua, sio kwamba hawajui, lakini hawajui kwa yakini. Tofauti kwa hapa, kuna kujua na kujua kwa yakini. Tutoe mfano, kujua kwa yakini kupoje? Kujua kwa yakini, mfano, hakuna yoyote mwenye wasiwasi na mwenye mashaka ya kwamba kikichukuliwa kisu, labda kisu kikitiwa kwenye jicho mara moja, hakuna mwenye mashaka kwamba jicho linatoka. Nani am mashaka hayo hapa? Hakuna. Hasa hii inaitwa al-yaqin, al-ilmu bila shak. Mtu anatambua hana mashaka kwamba kikiingia likitolewa lintoka linkwenda zake. Tena nkuwa mkali, usinyoshe kidole kwenye macho. E bwana, si akijafika nko huku mbali na umevaa miwani wewe. Mtina macho bwana, wanyoshaje kidole na macho? Mtume kasema hii habibataini hizi ni vipenzi viwili bwana, wewe wataka nkose mimi? Jicho hili anayakini nalo huyu. Na hakuna mtu atakayesema labda mimi nina wasiwasi, hebu tia hicho kisu, labda kisu kitapinda. Subutu kipinde kisu kwenye jicho. Hakuna mtu atakayejaribu hivyo. Asema mie nipandisheni kwenye jumba la ghorofa juu kubwa, kisha nitupeni chini, labda inaweza ikatokea ardhi ikabonyea, nikifika chini nikadunda hivi kisha nikasimama. Hakuna. Kila mmoja na yakini, ukikamata ukirembewa, kwisha wewe. Kichwa kiko bakarani, miguu iko sijui wapi huko, visha tofautiana vote. Hata kukuzika watu patabu. Sasa twachukua chukua tu machango, tutapiga mafundo, tutafikia kesho imekwisha. Hamna mwenye wasiwasi juu ya hilo. Hii ndio inaitwa ilmu al-yaqin, anatambua kwa yakini, hana mashaka. Sasa kwenye jambo la akhera watu hawana yakini, ndio maana wapoteza muda wao. Tofauti iko hapo, na ndio maana siku ya Kiyama Allah anasema katika suratu Sajida, asemaje? Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna. Unzur huna, kilichokosekana aliyaqin. Ikifika huko yakini itakuja. Sasa ona sasa, rabbana absarna, ewe Mola wetu, wallahi wallahi, sasa tushaona du, kumbe mambo mazito. Wasami'na, na tumekusha kusikia. Farji'na, tunakuomba turudishe duniani kidogo tu, utatuona tutakapokuwa mashehe sisi, hatutokwenda kufanya tena mchezo. Farji'na na'mal saliha, turudishe tukafanye mema. Inna muqinun, sasa hivi tuna yakini, wallahi moto upo, wallahi pepo ipo, tuna yakini sasa, lakini kwa sababu hatujenda bado tunafanya mchezo.
Yakini itakuja wakati huo, lakini yakini hiyo yasaidia nini tena? Kwa hivyo asema nimewadiriki watu ambao wanapupa na bidii ya kuhifadhi muda wao kuliko ni nyinyi mnavyohifadhi pupa katika kuhifadhi mali zenu. Huyo ni Al-Hasan al-Basri. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala asema idha'atu al-waqti ashad min al-maut, kupoteza muda ni jambo moja kubwa sana, zito sana kuliko ni kifo. Kwa nini? Lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu kupoteza wakati, taqta'uka anillahi wad-dari al-akhirah, kupoteza wakati kuna kukata wewe na kukuweka mbali na Allah na rehema zake na nyumba ya akhera kuipata, yani pepo. Wakati unavyopoteza, kila unavyopoteza ndio wewe unakuwa mbali na akhera, yani unakuwa mbali na rehema za Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema wal mautu, lakini mauti yaqta'uka ani dunya wa ahliha, mauti yanakuondosha na kukukata na dunia na watu wa duniani. Kwa hivyo mauti ni jambo jepesi kukuondosha katika tabu za duniani, mashaka matupu, umekufa inkusha. Lakini kupoteza muda kuna kuweka mbali wewe na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni jambo zito sana mtu kukaa kupoteza muda wake na asijani, hususan vijana. Hao vijana hao, hii marhala tulionayo ni marhala adhima. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa wale ambao wamekulia katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ili tuwemo katika kivuli miongoni katika kivuli cha Allah subhanahu wa taala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa taala. Allah tuthibitishe, tuutumie ujana wetu vizuri katika kuitetea dini yake na kusimamisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema ma nadimtu ala shay'in, sijawahipo kujuta mimi juu ya jambo lolote lile, sijawahipo kujuta juu ya jambo lolote, min nadami, kuliko pale nitakapojuta, nitakapopata majuto, ala yaumin gharabat shamsuhu, juu ya siku ambayo jua litazama, jua la siku hiyo litazama, naqasa fihi ajali, umri wangu ukawa umepungua sasa siku moja hiyo ishakwenda zake, walam yazdad fihi amali, na wala hazikuongezeka amali zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi sijapata kujuta kuliko majuto haya. Leo jua lishazama, maanake siku imekwisha, na ikisha siku maana yake ndio umri unafanyaje? Unakwisha. Kama ulikuwa mbakisha siku 10 mzee, zishakuwa 9 sasa hizo. Kisha akijipima akijitazama, haya nimeongeza nini huko akhera? Leo mmelala sana, nimezungumza sana, nilikwenda kule, nilikwenda kudu, sina kheri niloifanya mimi baada hizo swala za fardhi hizo, na ingelikuwa hakuna hizo swala za fardhi, sijui hata ingelikuwaje wallahi. Hizo swala za fardhi hizi zingelikuwa hakuna hizi, sijui hata nani angekuwa anafanya ibada. Asema sijapata kujuta kulikoni majuto ambayo jua litazama linakwenda zake, nikawa na yakini umri wangu ushapungua, na nikijitizama amali zangu sijaongeza, maana ishapoteza muda sasa, sijapata kujuta kuliko majuto haya. Hawa ndio waliofahamu nini uhai na nini muda, nini umri. Qala Abul Wafa ibn Aqil, Abul Wafa ibn Aqil asema inni la yahillu li an adhi'a sa'atan, kwa hakika mimi si halali kwangu, sikubali, sikubali, sikubali an adhi'a saa, kupoteza saa moja, min umri, katika umri wangu, sikubali jambo hilo. Hatta idha ta'attala lisani anil mudhakara, mpaka ikifikia wakati ulimi wangu sasa umekwisha choka kusoma sana labda Qur'ani, kufanya dhikri sana, kusomesha sana, ulimi umechoka sasa. Na ufika wakati mtu akachoka atakupumzika, koo la kauka la mkauka mtu mpaka aumia akizungumza. Naam, unafika wakati huo, na ukiingia katika mazingira haya kufanya dawa utajua kumbe kazi ipo, la choka la kauka. Wataattala basari anil mutalaa, na macho yangu yakichoka kufanya mutalaa, labda kusoma sana vitabu mpaka ishakuwa nina usingizi sasa, nikishika msahafu sasa naanza kusinzia, ulimi umechoka kusoma, macho yamechoka kuangalia. Anasema bado sikubali kupoteza hata saa moja katika uhai wangu. A'maltu fikri, sasa naanza kuzitumia nini? Fikra. Sasa nataka kulala sasa. Fi hali rahati wa ana muntarihun, Nazitumia fikra zangu wakati nataka kupumzika. Ulimi umechoka, macho yamechoka, mwili umechoka, nakaa sasa nataka kupumzika, nazihangaisha fikra zangu, hata fikra bado zielekee kuchuma muda wangu vizuri, sikubali kupoteza muda wangu. Fala anhadhu, basi mimi hufikia wakati sifiki katika level ya kuamka, si nimepumzika sasa, sitoamka mimi illa waqad khatara li ma asturuhu, isipokuwa tayari nishafikiria, tayari akili yangu nimeituma vizuri. Nikiamka leo katika kitabu ninachoendelea kukiandika nitaandika hichi na hichi na hichi na hichi. Yani pale anapolala afikiria katika masala yale nilofika pale panahitaji aya ya sura fulani, hadithi ya riwaya fulani na kauli za wanawachuoni, anafikiria hivyo. Akiamka anakwenda kutumia muda wake vizuri. Hawa ni watu ambao wameelewa nini kuhifadhi muda, nini kuhifadhi wakati, na wakaelewa thamani ya umri mdogo. Usikubali kupoteza akhera ya milele kwa uhai mdogo wa miaka 40, miaka 50. Usikubali. Nataka nimalize mazungumzo yangu haya kwa kutaja athari ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha nipumzike, nimpishe Sheikh kidogo aje naye aje tie nyama kidogo, au sio? Naam. Ali bin Abi Talib rahimahullah radhiyallahu ta'ala anhu asema maneno haya: laqad adraktu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falam ara alyawma mithlahum, mimi niliwadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi leo sijaona mfano wao. Huu ni wakati gani? Kwanza zingatia hapo, huu ni wakati wa zama za Ali bin Abi Talib. Masahaba baadhi yao wapo, wako hai na matabiini wapo, tunaelewana vizuri eh? Asema katika zama hizo nimewadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sijaona mfano wao. Walikuwa wakimsumbua sana katika zama zake Ali bin Abi Talib. Wewe kiongozi gani wewe? Katika utawala wako wewe ndio tunaona damu zinamwagika, au sio? Kama tunavyoelewa zile sintofahamu zilizopatikana baina ya Ali na Muawiya wa hakadha wa hakadha. Sasa wamlaumu Umar katawala, Abubakar katawala, Uthman katawala. Wewe mbona kwenye utawala wako utakuta mbona wewe sio kama viongozi waliopita wenzako? Akatamka maneno mengi, miongoni mwayo ni haya tunayosema, lakini akamwambia ikiwa mnataka muwe na kiongozi kama Abubakar na Umar, na nyie kuweni raia kama mimi. Abubakar na Umar walitawala raia kama mimi, ndio maana tawala zao mnaziona zilivyokuwa zilikuwaje. Lakini nyinyi raia sio, kwa hivyo hamwezi kupata viongozi kama wale. Kisha akasema mimi nimewadiriki watu huko nyuma, nyinyi hamjawaona. Ehe, wakoje watu hao? Anasema baina ayunihim, kati na kati ya macho yao, hapa baina ya jicho na jicho, kati na kati, ka amthali rukabil maiz, ukitizama palivyosinyaa ni kama mfano wa goti la ngamia. Walijua goti la ngamia lilivyokunjana vile kwa namna anavyokita sana miguu yake. Asema kati na kati ya macho yao pamesinyaa hivyo, nimewadiriki watu hao. Yurawihuna baina aqdamihim wa jibahihim, wakifanya murawaha. Murawaha ni kubadilisha muda mrefu kidogo, wafanya jambo fulani kisha wabadilisha, wafanya jambo fulani. Labda mtu kakaa kitako mkao fulani, kachoka, kabadilisha akaa mkao fulani. Yurawihun, masahaba walikuwa wanafanya murawaha baina aqdamihim wa jibahihim, kubadilisha baina ya miguu yao na vipaji vyao vya uso. Kaifa? Yani wakiutumia muda wao usiku, visimamo virefu sana, tayari miguu sasa inauma, haisimami tena, sijida zinakwenda zinakuwa refu sana. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hao ndio walivyokuwa wakichoka kusimama, vipaji vinagaragara chini. Anasema hatta idha asbahu, mpaka pale wanapofikwa na asubuhi. Sasa alfajiri inaingia, usiku washakesha hivyo, wanasali alfajiri. Sasa tunakuja tunakutana alfajiri. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa hawako tayari kupoteza muda, wanakuja sasa baada ya kuswali sala alfajiri, anasema tamadau, utawaona wanayumba, Wansinzia, kila mmoja yumaji kutokana na mkesho uliopatikana huko. Kama tamidu shajara ayyama rih, kama unavyoyumba yumba mti unavyoona mnazi na miti mingineyo, mipapai inavyoyumba siku za upepo mkali, mara umekwenda huku, mara umekwenda huku. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiku ule wautumia vizuri muda wao. Na Mtume anasema, Jibril alayhi salatu wasallam amwambia Mtume sallam katika maneno mengi, amwambia wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, utukufu wa mu'min upo kwenye kisimamo cha usiku. Humu msikitini katika sala za fardhi kila mtu kama sahaba humu, sio mpaka watu pigana visugudi hivyo kwenye kufunga sala, kila mmoja kama sahaba mbele za watu. Peke yako kule ukoje wewe na Mola wako kule bwana, wewe na Mola wako ukoje? Hiyo ndio itakupatiki kwamba wewe ni mkweli au wewe ukoje, wewe na Mola wako kule. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kuhifadhi wakati, hii ndio nakusudia kulizungumza katika muhadhara wetu huu wa leo. Tusiwe tayari kupoteza wakati Waislamu na wasiokuwa Waislamu walipojua umuhimu wa wakati na kutaka kuwapotezea wakati Waislamu, angalia waliotuletea leo sasa haya mambo ya hatari, matelevision na vipindi mbalimbali. Mtu akitoka kwenye kipindi hichi kipindi hichi, masimu haya, ma WhatsApp, ukitoka kwenye WhatsApp kuna YouTube, ukitoka YouTube kuna nini? Instagram, ukitoka Instagram Twitter, ukitoka Twitter kuna nini tena? Ha? Facebook, ukitoka Facebook kuna nini tena? Nibas, ukitoka Nibas kuna nini? Bibo, ukitoka Bibo kuna nini? Tango, sio chungwa, hakadha. Kuna mtandao wa Tango. Muda watu wapoteza. Wallahi billahi tallah. Mtu uko hivi kila wakati. Simu ina message 2000. Hata aya 5 hakusoma wewe kwa siku. Asoma message 2000. Muda wanatupotezea muda hao. Na hali katika malengo yao kutupotezea muda sisi, kwa sababu wanajua tukiutumia muda wetu vizuri, Waislamu ni watu wengine sana. Ni watu wengine sana. Wakiutumia muda wao vizuri, wakijielewa, wanafika mbali hawa. Lakini tukiwapotezea huu muda, basi tumemaliza kila kitu. Na maskini Waislamu twavamia kweli kweli katika mambo yao. Ila huna nimalizie kambaki asha. Nimalizie kwa kutaja hizi aya muhimu ambazo zinaweza zikapiga msumari madhubuti kwa haya yaliyotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Watu wanapoteza muda wao mpaka ukifika muda wa mmoja wao adirikiwa na mauti, hapo ndo husema rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirudishe mimi duniani, huenda nikafanya mema huko duniani, ili niende nikafanye mema huko duniani katika yale niliyoyawacha, ule muda niliopoteza nende nikakave mapengo yale. Kalla, Allah anasema hapana, sivyo hivyo mwanadamu. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu atakayoyasema mtu, maneno tu mtu atasema maneno hayo, lakini hayana faida yoyote. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, watu wameghafilika, lakini mbele yao kuna maisha marefu hapa ya barzakh. Maisha ya barzakh ni hayatun, yani baada al-maut wa qabla al-bi'tha. Maisha ya barzakh ni baada ya mtu kufa hichi kifo cha duniani, kabla ya kufufuliwa akhera. Uhai huu wakati na kati hapo, popote utakapokuwa, uwe kaburini, uwe umezama awe mtu kazama baharini, awe ameliwa na simba mwituni, maisha ya barzakh ni maisha haya. Hasa viumbe wameghafilika, mbele yao kuna maisha ya barzakh, maisha marefu sana. Waliozikwa kina Imam Shafi mpaka leo wako wapi? Karne ngapi zimepita? Wapo katika maisha ya barzakh, na hayo yanaandaliwa na uhai huu tulionao hivi sasa. Ataomba mtu kurudishwa. Na mifano hii ndugu zangu iko hai hapa duniani. Waangalieni wachezaji mpira. Mpira unaanza dakika 0, afungwa mtu magoli mpaka dakika zinakwisha 90. Refari aongeza dakika 3, 4 mpaka 5. Akija akiuvunja mpira refari, timu iliyofungwa yafanyeje? Refa kapendelea bwana. Akapendelea vipi? Hauvunja mpira mapema. Kauvunja mpira mapema vipi? Na mpira ulianza huu dakika 0. Lakini ziliongezwa dakika 5, yeye kavunja kwenye 4. Bwana wewe ulianza 0 huu, ukazembea, wewe ushatoa magoli, sasa weka kelele hapa. Ndio haya sasa. Ulipewa miaka mingapi wewe?
Mingi, 40, 50. Hasa leo hapa wataka kufa wasema ya Rabbi rudish, wengine wasema Allah tabaraka wa taala katika suratu madha? Naam, katika suratul Munafiqun, sio? Naam, almunafiqun. Qala rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Rabbi, lau ungenichelewesha muda mdogo tu. Ashapewa miaka mingapi huyu? 40, 50. Ataka kupewa sadaka moja. Ya refari, usiuvunje bana dakika hii, twenda kupiga kona. Bwana ulianza bila bila, usinisumbue wenyewe. Magoli matatu mtarudisha saa ngapi yani? Na uvunjilia mbali, nitaka nikapumzike. Ndio maana yake hiyo. Muda mdogo wa nini tena? Fa asaddaqa, nkatoe sadaka ya Rabbi na mali nyingi. Ungelitoa mapema. Alipoulizwa Rasulullah, sadaka bora ni ipi? Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anta saddaqa wa anta shahihun sahihun, uitoe sadaka yako hali ya kuwa uko fiti kabisa, una afya nzuri na unaipenda bado ile mali, maana unaionea uchungu sasa unapoitafuta pale, toa sadaka hiyo, ndio sadaka nzuri. Sio sasa ushakuwa mle uwezi kitu kitandani pale ndo anza kusema sasa ndio kitu fulani pelekeni kule ya Rab. Hii sio sadaka bora, inakubalika lakini sio sadaka bora, kwa sababu pale wajua wewe. Na wakati mwingine watu watafanya makosa hapa kuitoa mali nyingi kuipeleka huko, wakati mali sasa ishafungamana na haki za warithi, ishafungamana na haki za warithi. Nirudishe nende nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, niwe katika watu wema. Fahamu vizuri, wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kama ushaupoteza muda huko, Allah haicheleweshi nafsi ukifika wakati wa kufa. Na mwisho akatuelezea kuhusiana na makufar watakapokuwa katika moto wa Jahannam, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha, watakuwa ndani ya moto wa Jahannam wakipiga makelele makali kutokana na adhabu zilivyokuwa kali, iyadhan billah. Watasemaje? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola tutoe katika moto huu, turudishe duniani tukatenda matendo mema ambayo tulikuwa kinyume na yale tuliyokuwa tukiyatenda. Jawabu la Allah litizame, hebu litizame ili jawabu la Allah subhanahu wa ta'ala. Sura gani hiyo? Kadha, Sura Fatir. Allah sema na katika Sura Fatir asema awalam nu'ammirkum, mwaomba leo kurudishwa duniani mkatende, sio? Awalam nu'ammirkum, je, hatukukupeni umri nyie? Ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkar, angeliweza kukumbuka yule aliyetaka kukumbuka, akaweza kuwa mwema akanyooka aliyetaka kuwa mwema. Sikukupa umri huo wewe. Wajaakumun nadhir, na alikujieni mwonyaji akakuonyeni, jamani, mnapoteza muda sana, hifadhini muda wenu. Katika kauli za wanawachuoni katika tafsiri, an-nadhir ash-shayb, ni mvi. Unapokuja mvi huwa ni an-nadhir vile vile, ni mwonyaji anakuonya, yeye mzee, ulikuwa huna ndevu wewe, zikaja ndevu nyeusi tititi. Sasa shanza mvi moja, mbili, tatu, haya jiandae, waomba ujiandae sasa. Mwanaelewa vizuri? Hakuna haja kushtuka, si ushakula chumvi nyingi, Waswahili wasema. Sasa jiandae uondoke, wapishe wenzako waje wenzako sasa. Sasa wajaakumun nadhir, katika moja kauli za wanazuoni ashaib ni mvi, nawe vile vile ni muonyaji anakuonya. Awalam nu'amirkum, kwani sikukupeni umri mimi? Hakuna leo kurudishwa mtu duniani. Umri huu ulionao hivi sasa ni fursa yako ya kujiandaa. Sikafika wakati watu wakajuta, majuto hayo yakawa ni majuto mjukuu, na hususan marhalatu shabab, ujana huu una nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin. Nikushukuruni sana watu wa msikiti huu, uongozi unaosimamia msikiti huu, Allah walipe kila la kheri kwa kufungua nyoyo zao na kukubali kutupokea. Alhamdulillah, tushuhudia mapokezi yao ni mazuri. Kwa hivyo Allah walipe kila la kheri katika juhudi zao hizo mpaka kufanikisha. Wa kul man sahama fi idari hadha, na kila alioshiriki katika kuliandaa hili, Allah mlipe kila la kheri. Kadhalika nazurudisha tena shukrani kwenu nyie vile vile, ala jitimaikum wa husni istimaikum, kujikusanya kwenu na usikilizaji wenu mzuri. Maana kama hamkuja hapa kukusanyika tungezungumza na kuta za msikiti hizi. Kwa hivyo lazima tuzurudishe shukrani tena kwenu nyie vile vile.
Kwamba mlichokifanya ni jambo zuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe ajalie amali yetu hii iwe ni katika amali zenye kujaza katika mizani ya mema yetu, lakini kubwa zaidi tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie amali yetu hii iwe ni jambo lenye kupelekea kufuta makosa yetu. Allah tabaraka wa taala asema innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika matendo mema yanaondosha maovu. Nasi tuna maovu mengi mengi kweli kweli, hususan mie mzungumzaji dhaif katika maasi. Allah nisaidie mie pamoja na nyie. Tunaomba Allah tabaraka wa taala ajalie amali hii iwe ni kwa ikhlas, kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.